Benki ya CRDB imekabidhi gawio la shilingi bilioni 19 na milioni 500 kwa serikali ikiongozwa kwa kutoa gawio kubwa katika taasisi za fedha nchini, fedha ambazo zinaelekezwa katika kuboresha sekta ya afya hapa nchini.
Akizungumza katika makabidhiano ya gawio hilo linalotolewa kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1994 baada ya serikali kuingia makubaliano na serikali ya Denmark kuinusuru benki ya CRDB ambayo kwa wakati huo ilionekana kutofanya vizuri, Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha Doto James amesema gawio hilo la uwekezaji ndani ya CRDB lilikuwa halitolewi ili kuiwezesha benki ya CRDB kufanya kazi zake vizuri.
Kwa hiyo lengo la serikali uwekezaji wa ndani ya benki ya CRDB. Sasa kadri tunavyoendelea tunayo makubaliano mengine zaidi. Nafikiri mwaka 2021 tutakuwa tunahitimisha tena uwekezaji ambao ni subordinated mwaka 2022 tuwekeza zaidi hizo hela ndani ya benki ya CRDB.
Mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Dr. Charles Kimei amesema chanzo cha gawio hilo la uwekezaji ni mfuko wa maendeleo wa Danida DIF, ambapo jumla ya gawio ambalo wameshatoa ni bilioni 70.
Next year tutatoa pia gawio, kwa hiyo litakuja, lakini pia sio sisi tutaamua, sisi kama benki, isipokuwa ni wao watatuambia kwamba kati ya gawio ambalo mnatupa nao wataamua, lakini sio maamuzi yetu benki, maamuzi ya bodi ya wadhamini.
Kuanzia sasa, serikali ambayo ni mwanahisa mwenye kiwango cha asilimia 21 ndani ya benki ya CRDB itaendelea kupata gawio la uwekezaji ndani ya benki hiyo, hatua ambayo imefikiwa baada ya majadiliano na serikali ya Denmark na kukubaliana na serikali kuwa itakuwa ikipata gawio ambalo litakuwa linapelekwa hazina kwa kiwango ambacho bodi ya wadhamini itakubaliana. Dorcas Ramos Mtenga, Channel 10.